Haleluya. Leo tuna somo zuri linasema kutembea na ndoto yako. Leo tuna somo zuri linasema kutembea na ndoto yako. Kutembea na ndoto yako au kutembea na maono yako. Wana wa Mungu, unapokuwa umeokoka au unakuwa umezaliwa katika familia ya wokovu, ukajikuta unaishi maisha ya wokovu, ni neema ya Mungu. Haleluya. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo pale safari yako inaanza. Lakini kuna jambo la pili linapokuja ni kwamba kutambua wewe ni nani. Yaani kila mmoja unayemuona mahali hapa hakuna aliyekuja kuzurura. Yaani kila mmoja kuna kazi anayo ya kufanya. Lakini kuna watu wengi hizo kazi za kufanya hawazijui. Wapo tu, wapo tu. Na mwisho wa siku wanalaumu watu. Lakini hakuna Mungu, hakuna mtu ambaye Mungu alimleta kuwa mzururaji. Hayupo, hayupo, hayupo. Sasa kitu cha kwanza nishafundisha jinsi ambavyo unaweza ukaijua ndoto yako. Nilishafundisha hapa jinsi ya kujua maono yako, jinsi ya kujua wewe ni nani. Nishafundisha. Nafikiri sina haja kulielezea hilo. Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho utakiwa uanze nacho, unapokuwa umeshajua wewe ni nani, yani umepakwa mafuta. Ninapoongelea kupakwa mafuta, umejua tunajua watu wa kupakwa mafuta ni mapasta tu, ni watumishi wa Mungu tu. Hapana. Hata mfanyabiashara anakuwa anointed kwenye biashara. Hata madaktari, kuna madaktari anointed kwenye udaktari. Ndio maana unaweza hospitali unakuta daktari na kuchoma sindano, mwili mzima unavimba. Lakini kuna mmoja kuchoma sindano huwezi kuvimba. Lakini kuna mmoja akiwa anakusikiliza unaona kabisa kwamba hii hapa ni hii ni ya kwake. Lakini vile vile hata kwenye elimu kuna walimu ambao ni anointed, wamepakwa mafuta kwenye, watu wengine wanasema kwamba wana wito. Haleluya. Akikufundisha utaelewa tu. Akikufundisha utaelewa tu. Na hawezi kuwa kama wale walimu wa shule ya msingi tulivyokuwa tunasoma sisi, akiwakuta mnapiga kelele anambia shauri yenu, mimi mshahara wangu uko pale pale, mtajijua wenyewe, mimi naondoka. Hey, mnanisumbua, mimi na familia yangu. Mimi mwisho mwezi nachukua mshahara, mtajijua wenyewe. Na kweli anaondoka, anawaacha. Lakini akiingia mwalimu ambaye ni wito, hata anawajua wanafunzi wake wote. Utashangaa, wewe mwana wewe nani? Toka hapo kwenye kiti, kaa na huyu. Atawapangua pangua mpaka kelele zitaisha na atawafundisha kwa sababu ile ni wito wake. Haleluya. Kwa unapoongelea wito, naongelea ndoto, siongelee kwamba lazima uwe pastor. Kwenye hicho hicho ambacho Mungu amekuita ufanye duniani, huo ni wito wako na ni karama yako na ndoto yako. Unapoanza shule, unatamani kuwa mwalimu, unatamani kuwa polisi, unatamani kuwa mtu fulani. Hiyo ni shauku yako, hiyo ni ndoto yako, unaitengeneza. Si mnanielewa? Labda niweke tena kitu kingine vizuri ili unielewe vizuri. Mtu mwingine unaweza ukasema ukajiuliza, hivi mimi ni nani? Mimi ni nani duniani? Hilo swali ukilijiuliza mara nyingi, chukua Bible soma. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako, itakuonyesha njia ya kupita ili ujue ni nani. Haleluya. Kwa hiyo isikuumize kichwa, soma neno. Sasa unapoanza kufanya kile ambacho Mungu alikusudia ufanye, yani unapopakwa mafuta, unapokuwa anointed kwa ajili ya jambo hilo. Ninapoongelea anointing, naomba mnielewe. Sio, yani naongelea kile unachotaka kukifanya, kile. Ukisoma kitabu cha Kutoka unaona kipindi Musa anatoka Misri. Njiani Mungu anampa afanye nini? Ajengeje nyumba ya Mungu? Ema. Mungu anawaanointi watenda kazi kwamba mchukue mtu fulani umuanointi awe fundi, umpake mafuta awe fundi. Kwa hiyo Mungu, wewe hapo ulipo, wewe ni anointed kwenye hilo jambo. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia, yani hicho ambacho unakifanya kiwe anointed, yani ukifanye kwa tofauti. Yani mtu yoyote akikutana na wewe ajue nimekutana na mtu fulani. Haleluya. Hivi madaktari si wapo wengi? Lakini kuna daktari ukutana naye ni best. Lakini shule wamesoma hii. Walimu si wako sawa? Lakini kuna mwalimu kutana naye yuko best. Haleluya. Maengineer sio. Sasa yule ni anointed.
Na wewe uko hapa kwenye hicho unachokifanya unataka kuwa anointed. Unataka kuwa anointed. Ndio maana unakuta mtu mwingine ni mwalimu wa shule ya msingi lakini anaishi kwake. Ni mwalimu wa shule ya msingi amekaribia kustaafu na amepanga. Nini kinatokea? Kuna mmoja amesimama kwenye karama yake. Anajua jinsi ya kuvuna kwenye karama yake. Na huyu hajui hata anafanya nini. Na unakuta mwingine ni mwalimu wa shule ya msingi kijijini, lakini kwake unakuta ana mashamba, ana ng'ombe, anafanya hiki, na shuleni anafanya vizuri kwa sababu ni anointed. Genge la kwanza, genge la pili, genge la tatu. Kuna genge moja la anointed. Hallelujah. Hallelujah. Kuna aina tatu ya anointing ambayo inakuja kwa mtu. Aina ya kwanza ya anointing ni anointing ambayo unapakwa. Moja, kutengwa. Yaani ukipakwa tu mafuta unatengwa. Mbili, inakutambulisha. Hiyo awamu ya kwanza. Yaani Mungu anaporuhusu uwe mtu fulani, anaruhusu uwe mtu fulani, cha kwanza kinachotokea kwako ni watu kujua, mizimu kujua kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna mtu fulani amekuja kwa ajili ya kwenda safari fulani. Hiyo safari ya kwanza. Ndio maana mtu huyu anapotaka kufanya jambo ambalo liko kama ndoto, vita nyingi zinatokea, mapambano yanatokea, kwa sababu tayari Mungu ameshamtambulisha kwamba huyu ni mfanyabiashara, huyu ni fundi, huyu ni engineer, huyu ni pastor, huyu ni prophet, huyu ni hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo mapambano yanaanza pale ili usifike kwenye level ya tatu, kwa sababu kuna level ya kwanza. Na watu wengi wanaishia level ya kwanza. Fungua kitabu cha Samueli.
Samueli wa kwanza 16:13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Haleluya.
Amina.
Samueli alienda akampaka mafuta Daudi ili Daudi awe mfalme. Lakini alivyompaka akaondoka. Lakini kumpaka Daudi mafuta ni kama alichochea tatizo kwa Daudi, na ile nguvu ya Mungu ikaingia ndani yake. Lakini Daudi hakuwa mfalme kipindi hicho, lakini tayari ni anointed, ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo hata wewe upo kanisani hapa, inawezekana mimi mwenyewe nishakutamkia kwamba wewe ni mtu fulani, unamiliki kitu fulani, uliota ndoto, ulipata ujumbe, ulisikia na shauku, ukatembea kwenye hiyo shauku, lakini unaona kuna mambo hayaendi, ndio vita imezidi kuwa kubwa. Ndivyo ilivyo anointing ya kwanza. Unashangaa, mbona mimi nimeota ndoto sana, ninavua samaki, mbona nimeota ndoto sana, niko na mheshimiwa rais, niko na hawa viongozi, mbona sijawahi kuketishwa na hao wakuu, mbona mimi nimeota ndoto sana, mbona mimi nimeona haya sana, Mbona nimekula matunda sana kwenye ndoto, mbona nimelamba hadi asali kwenye ndoto, mbona mambo hayabadiliki? Hayabadiliki kwa sababu ilikuwa ni hatua ya kwanza, anointing ya kwanza ambayo inakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa roho wanajua kuna mtu ameingia hapa kwenye ulimwengu huu, anataka kuwa mtu fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unakudhibiti, ambao ni ulimwengu wa darkness, ulimwengu wa giza. Haleluya. Ulimwengu wa giza. Na ulimwengu wa giza unaotusumbua sisi ni kama ukisoma kile kitabu cha Waefeso wale, inasema kwamba tunapambana na ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho, roho tunayopambana nayo sana ni wakuu wa giza, ambao wakuu wa giza ndio kuna waganga, kuna wachawi, kuna wasoma ramli, kuna matakataka yote. Hawa ndio tunapambana nao. Sasa inapokuwa anointing yako ishatangazwa, huu ufalme wa giza unajitokeza kuleta giza kwenye anointing ili usiwe mtu yule ambaye Mungu anataka uwe. Haleluya. Mizimu unajiinua, waganga wanajiinua, wachawi wanajiinua, roho za familia zinajiinua. Mwisho wa siku unakuta unapambana, alafu kwa sababu hujui hichi ninachokufundisha leo ndio unakijua leo, unakata tamaa, unasema hichi sio kile ambacho Mungu ameniitia. Hichi, hii ni akili yangu, au pastor alisikia tu akaamua kuniambia. Hapana, ni umeingia vitani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii anointing ya kwanza, Kwanza, inakutenga na ndugu zako, inakutenga na rafiki zako, inakutenga na watu fulani ambao ulikuwa unawaheshimu, inakutenga nao. Kwa nini inakutenga nao? Kwa sababu Mungu anataka akufanye mtu wa tofauti katika jamii. Muda mwingine uko hivyo ulivyo kwa sababu ya jamii inayokuzunguka umewang'ang'ania. Kuna watu lazima uwaache, uachane nao ili uwe mtu fulani. Daudi alipopakwa mafuta tu alitengwa na ndugu zake. Ndio maana unaona kabisa kwamba anaenda vitani, anaenda na muua Goliath. Ndugu zake wanamgombeza, wanamkatalia, lakini anaenda. Lakini mwisho wa siku ndugu zake anatoka kwao anaenda kuishi kwa Sauli, ametengwa na ndugu zake. Lakini mwisho wa siku anatoka kwa Sauli anakimbilia nyikani kwa sababu ya kutengwa. Ni mafuta ya kwanza, ametengwa. Kitu kingine, kukataliwa. Mtu yote mwenye ndoto anakataliwa. Ndio maana unamuona nani? Yusufu. Yusufu alikuwa na maono, akakataliwa na ndugu zake, lakini alikubali kutembea na maono yake katika mazingira yale, kwamba nimeingizwa shimoni, lakini maono yangu naikuwa nayo huku shimoni, siachi, siachi. Ameenda kwa Potifa, ni mfanyakazi wa ndani, lakini maono yake hajayaacha bado. Sasa mara ngapi wewe unapokutana mazingira ambayo yaendani na kile ambacho umekisomea, kile unachokitaka, unakata tamaa? Umeenda kwenye interview, unafika interview hujafanya vizuri, una give up, unasema oh, inawezekana mimi najipeleka peleka. No. Hapana. Hicho ni cha kwako, ni muda wa kutambulishwa. Ni muda ambao ulimwengu wa roho umesimama kwa ajili ya kuharibu hilo jambo ulilokuwa nalo. Koma hivyo hivyo. Yusufu hata alipoenda jela alienda na ndoto yake na maono yake, hakuyaacha njiani. We mara ngapi unatembea unayaacha maono yako sehemu, au unachoka tunakata tamaa? Ni kweli maono ni magumu. Mimi mwenyewe ni pastor hapa. Muda mwingine natamani hivi 1 2 3, lakini nikikumbuka kwamba hivi nikijifanyisha kuacha hii kazi ambayo Mungu ameniitia, hivi nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu nikiangalia kule ulimwengu wa roho wanavyoniwinda. Yaani nasema kabisa hapa sawa, inawezekana nikaenda huko nikafanikiwa sana, lakini je, nitakuwa salama? Inanirudisha kwenye maono yangu. Kwa hiyo sehemu yoyote nikitembea kwenye daladala, natembea na neema ambayo Mungu amenipa. Natembea kama pastor. Ndio maana muda mwingine mtu akaniambia muda mwingine, basi sasa wewe muda mwingine uwe unakuwa kwa sio kama pastor basi, kama kaka wa familia. Ndugu zangu, nawaambia nikiliacha tu hili dakika sifuri nikaja kama kaka, tutapigwa mitama wote. Kwa hiyo hapa mimi natembea full full. Haleluya, natembea full full. Kwa sababu najua, I know. Kwa sababu neema niliyokuwa nayo najua ni hatua ya ngapi nipo. Kwa hiyo we mwana wa Mungu unayenisikiliza, usiogope kukataliwa na jamii fulani. Cha msingi jiulize, uko sahihi? Yaani we jiulize, uko sahihi? Unajua ukisemwa na watu, watu wengine ni wakoro, yaani watu wengine sio watu wangwana. Mimi nikisikia mtu ananisema najiuliza, haya ni ya kweli? Kama ni ya kweli, ni Mungu amemtumia kunirekebisha. Kama sio ya kweli, basi nayaachia hapo, nasonga, hakuna haja mimi kuongea tena. Kwa sababu nikianza kudili na hilo jambo litanichelewesha kufika kwenye maono yangu. Na wewe kuanzia leo jiulize, wanaoyasema watu kuhusu wewe ni ya kweli? Kama ni ya kweli, acha. Kama sio ya kweli, songa ili ufike. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio hiyo, wana wa Mungu. Unatambulishwa lakini unatengwa. Lakini kuna hatua ya pili ya anointing ya wewe sasa. Lakini baada ya wewe kuvuka hizi hatua zote, hizi zote, kuna kitu nataka unielewe hapa ili ukafanye jambo vizuri. Na jambo nataka kunielewa ni hili hapa. Wewe hapo ulipo, hicho ambacho umeitiwa, kuna kazi ya kufanya ili uwe mtu fulani. Usipokubali kufanya jambo fulani, hakuna kitakachotokea.
Ufanye nini? Kujituma, kuongeza ujuzi. We ni mwalimu, jiongezee ujuzi. Mungu anapenda wajuzi. Mungu anapenda wanaojituma. Mungu anataka watu ambao wafanya nao kazi, ambao wana bidii. Mtu ambaye hakati tamaa, mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya jambo fulani aone matokeo, ndio Mungu anamtaka. Mtu una give up mapema, Mungu hawezi kudeal na wewe. Kile ulichokibeba kitapotea. Mungu amekupa neema wewe kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Hivi unamuomba Mungu akuinue. Hivi wewe unaoyafanya unaona unastahili kuinuliwa? Umejua walokole wengi ni maskini. Walokole wengi ni maskini kwa sababu hawapendi kujifunza. Mimi kama kuna kitu ambacho napenda, elimu. Mwana wa Mungu ulioko mahali hapo, usimnyime mwanao elimu. Uza hata kiwanja asome. Elimu ni muhimu. Haleluya. Elimu ni nini? Fanya unavyoweza mtoto wako aende shule. Fanya vyovyote unavyoweza mwanao asome. Na asiwe mbabaishaji. Asome, acha ubabaishaji. Mtengeneze mwanao sio kuibeba mitihani, mtengeneze mwanao asome. Kichwa hii. Katika maisha yangu nimejifunza elimu ni nzuri. Ukiichanganya na anointing, shetani hakupati. Na ndio maana shetani anawazuia sana watu waliosoma wasikae kwenye upande wa Mungu, kwa sababu anajua ni tishio kwake. Ni tishio. Ndio maana ukimpata pastor ambaye amesoma, ameenda shule vizuri na amebeba anointing, shetani ana wakati mgumu sana. Shetani ana wakati mgumu sana. Elimu ni muhimu. Elimu ni muhimu. Hiyo hiyo elimu ya duniani unayoiona hiyo, ukiichanganya na ya Mungu ni balaa kwenye ulimwengu wa giza. Umejua? Kwa sababu huwa naumiza kichwa changu sana, nakaa nawaza vitu vingi sijui, au kwa sababu nasoma vitabu sana ndio maana najifunza mambo haya, sijui. Lakini na wewe fanya jambo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hii hatua hii ni ngumu kwa sababu itakuhitaji ujifunze zaidi, ujue zaidi. Wewe ni mwalimu, itakutaka ili upandishwe viwango ujitume, sio kuomba. Unajua kuna watu wanaomba ili awe mtu fulani. Yaani kwa mfano uweje? Yaani itokeje? Rata, nipandishwe cheo, niwe na cheo. Uwe na cheo kwa kigezo kipi? Ukamuongoze nani kwa kichwa chako wewe? Uenda kusambaza watu ofisini, uenda kuleta magomvi, uenda kuleta shida kwa sababu huna elimu ya uongozi. Mwisho wa siku utakuwa kama mganga wa kienyeji tu. Kwa sababu uko ofisini pale haujiamini kwa sababu hujui unachokifanya. Unahisi tu watu wanataka kukutoa ofisini. Hawaniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Hawaniwezi, haniwezi. Mwisho wa siku unaanza kutembea na mafuta, unatembea na kireso, unamimina ofisini, unaonekana mganga wa kienyeji. Hacha kwa jina la Yesu Kristo. Amua kujifunza kuwa mtu wa tofauti. Hilo jambo nitalisema sana. Nitalisema sana. Nitalisema sana. Usiwe mvivu. Haleluya. Soma kwa bidii, jifunze. Inawezekana unaona kwamba mimi nishakuwa mtu mzima. Soma hata vitabu kwenye taaluma yako hiyo. Kwenye hicho unachotaka kufanya. Unataka kufanya, soma habari za biashara. Kuna wengine hata elimu ya kukopa fedha hana. Jamani, somo nitarudi kwenye somo, sawa? Sijatoka kwenye somo, ni maelezo kwenye somo, sawa? Somo lipo na maelezo kwenye nini? Unakuta wewe mtu unafanya kazi, alafu ukishafanya kazi unalipwa mshahara. Huo mshahara unaolipwa hautoshi mahitaji ya kila siku ya familia yako. Alafu sasa unaamua umekosa mahitaji, unaenda kukopa bila kujiuliza hata utalipaje hilo deni. Unajua juu kwa juu. Haya, unaenda unakopa. Ule mshahara ukifika unaenda kwenye deni, deni lingine limebaki. Unaanza kukonda, unaanza kuishi maisha ya shida. Ni kwa sababu uelewi, una elimu ya fedha.
Mtu huyu unakuja kanisani, anakuja anakuambia pastor niombee nadaiwa. Kuna roho ipo, spirit ya madeni, lakini kuna elimu ya fedha vile vile. Watu wengi wanasumbuliwa na elimu ya fedha, sio roho. Kwa sababu ukimuuliza hiyo hela imechukuliwa chuma ulete, hapana, nilikuwa nayo shilingi 10,000 lakini nikichange tu imeisha. Are you serious? Sasa hapa tuombe nini? Wewe si ndio umenunua? Au nani kanunua? Nilikuwa na 200,000. Yaani hata zipoenda zimeenda wapi? Niombee pastor. Aya, mimi nikuombee nini mwana wa Mungu? Hebu niambie. Mbona mnanipa kazi ngumu? Hiyo kazi sio ya kwangu. Hiyo kazi ni ya kwako wewe kuchukua vitabu. Kuna watu wameandika masuala ya fedha. Elewa, balance mambo yako, tengeneza, utajua jinsi ya kufanya. Unajua ukishazoea kanisani ukienda unaambiwa pokea, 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 ukutana pastor kama Pastor Ken unaona kama anakuvuruga vuruga tu, ondoka kanisani hata unakuta yani sielewi elewi. Na usielewe kama hutaki kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji watu fulani. Ufalme wa Mungu unahitaji watu fulani. Haleluya. Unahitaji watu unique. Inahitaji watu walioenda shule, watu ambao wanajituma, watu ambao wanataka kuwa watu fulani, watu ambao wana plani, watu ambao wanaomba Mungu, wanaenda kwa hoja. Mungu nipe hiki kwa ajili ya hiki. Mungu fanya hiki kwa ajili ya hiki. Mungu, watu hao wanatafutwa sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ngumu. Turudi kwenye somo. Hatua ya pili. Unapokuwa ile hatua ya kwanza ya kuhangaika, kuteswa, kunyanyaswa, kukataliwa, kufanywa hivi, kufanywa hivi, hatua inayofanya ni Mungu anakupaka mafuta ili uone njia. Yaani uone njia. Unajua kuna kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana, lakini mambo bado ni magumu. Yaani unaenda kwenye ile anointing, unaona kuna mwanga mbele, lakini vizuizi viko vingi vinakuzuia kufika kwenye ule mwanga. Kwa hiyo ni hatua ya pili ya kufika kwenye malengo. Ukiona umefika kwenye hatua hiyo, ni hatua ya pili kwenye maisha yako kuwa mtu fulani. Kwamba kumbe inawezekana, Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Hiyo ni anointing, hatua ya pili. Umefungua biashara unashangaa, wateja wamekuja leo nimepata 10,000. Kumbe hapa biashara inawezekana. Usipoenda hatua ya tatu utaishia hapo na unaweza ukafilisika. Lakini hiyo ni hatua ambayo Mungu anakuonyesha ramani kwamba safari yako inawezekana. Ni kama mtu aliyepumzisha mwili akaota ndoto, anaona zile ile mvua ikinyesha inaitwaje? Upinde. Upinde ule ukiona kwenye ndoto, Mungu anakuambia it is done. Unachokifanya kiko sahihi. Kuna kipindi nilipitia mambo kwenye changamoto kwenye huduma, miaka kama mitatu minne ilipita, Mungu akanionyesha kwenye ndoto upinde umepita hivi. Pap. Sikujua maana yake. Wakati naomba ndio Mungu ananiambia it is done. Nimekuridhia, nina maagano na wewe na hakuna atakayevunja hilo agano mimi na wewe. Sasa hiyo ni hatua nyingine tena. Sio hatua kwamba ndio tumefika mwisho wa safari. Ni hatua nyingine ya kusonga tena, hatua nyingine. Fungua kitabu cha Samueli wa pili 2 mstari wa 4. Samueli wa pili 2 mstari wa 4 nasoma. Inasema hivi: basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta uko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Narudia. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Yaani Daudi alipakwa mafuta mara ya kwanza na Samueli, ilikuwa inamtambulisha. Lakini akaja akapakwa mafuta mara ya pili na watu wa Yuda. Nini? Anaonyeshwa kwamba hichi ulichokihangaikia miaka 17. Yaani hapo Daudi ni karibia miaka 16 au 17 ya mahangaiko kwenye ile anointing ya kwanza. Kwenye ile anointing ya kwanza. Kwa sababu Daudi ameongoza akiwa na miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia 30 ni 13, sorry. 10, amepakwa mafuta na miaka 10 na. Kwa hiyo unakuta 13. Kwa hiyo wewe hilo jambo ambalo unalifuatilia kulianza kama maisha yako, umeshahangaika nalo muda gani ili Mungu akuthibitishe kwamba unaliweza?
Unajua mtu anakuja kanisani leo, mtu anapakwa mafuta leo, mtu anaanza kazi leo, anataka kuwa mtu fulani. Hapana, kuna namna kujifunza. Daudi alienda kaishi kwa mfalme ili ajifunze maisha ya kifalme. Alichukua watu akaishi nao porini, ajue mambo ya vita, aijue njaa, ajue hiki, ajue hiki. Inatokea tu jambo kidogo, Mungu hayupo. Mimi Mungu ameniacha. Mimi Mungu hayasemi na mimi tena. Mimi basi tena. Mimi nimeahirisha. Mimi my dear, usifanye hivyo. Hizo ni hatua za anointing. Hallelujah. Daudi hakukata tamaa mpaka alipofika hatua ya pili ambayo anaonyeshwa njia kwamba inawezekana. Na wewe naamini kuna mtu mwingine yuko hapa, yuko kwenye kiwango ambacho ameshaona kwamba hiki inawezekana kwa mtu fulani. Na wewe kuanzia leo hakikisha chochote ambacho kimeshindikana, jifunze kwa nini kimeshindikana. Usipojua kwamba kwa nini imeshindikana, ni vigumu wewe kusonga kwenye jambo lingine, kwa sababu sisi duniani tunajifunza kutokana na makosa tunayokosea. Pale ndio elimu nzuri inaingia kwenye maisha yetu. Ninapokuwa nimekosea, nikirudi nyuma, hiyo darasa kwangu. Haleluya.